Mtake mwenyewe Mwenyezi Mungu uweza wake, rudi kwake Mwenyezi Mungu. Ndio ile katika zile arkanul ihsan zinakuja an ta'budu Allaha kaannaka tarahu, umwabudu Mwenyezi Mungu kama kwamba unamuona. Fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka, ikiwa wewe Bwana Allah humuoni, yeye anakuona. Fulani yule pale mja wangu ananishukuru mimi kwa neema nilizokuwa nimempa, tena anazitaja neema zangu nilizompa moja baada ya nyingine, alikuwa hana, anazishukuru Allah. Hizi nguzo za ihsan, an ta'budu Allaha kaannaka tarahu fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka, anakuona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Anasema anamwandikia mema 10 ila 700, mpaka 700. Angalia, dhifin zaidi anamzidishia, ila adhafin kathira, au anamzidishia mzidisho uliokuwa mkubwa zaidi baada ya hivyo, baada ya 700 na kuendelea mbele anamlipa. Katenda wema mmoja tu, itategemea nia yake ilivyokuwa safi mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Allah wa in hamma bisayi'atin, na akikusudia kutenda jambo ovu. Sikiliza upole wa Mwenyezi Mungu, sikiliza upole wa Mwenyezi Mungu. Nani anafanya hivi? Akakusudia kutenda jambo ovu, falam ya'malha, ilo tendo hasilifanye yeye, katabaha Allahu indahu hasanatan kamila, wallahi anamwandikia jema moja, anamwandikia jema moja kwa kule kutia nia kwake kumwogopa Mwenyezi Mungu, ama mimi kumpeleka huyu nikawa mimi kuwadi, tushapangana mimi naye, nende kuwadi, nikaende akamchukue mke wa shehe, ende akamtongoze mke wa jirani yangu, mimi ndio mpambe wake. Ama leo nina ghairi, siendi mimi. Allah, hii hadithul qudusi, Allah kwa kumwogopa yeye anakuandikia jema moja kamilatan, kamili. Tazama lutfi ya Allah subhanahu wa ta'ala, tazama upole wa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa in hamma biha familaha katabaha Allahu sayyi'atun wahida, sayyi'atan wahida. Anasema akikusudia sasa kwa yule baya hilo akalifanya, katabaha Allahu, Mwenyezi Mungu humwandikia kiumbe huyo baya wahidatan, baya moja tu, moja tu, hamna adhaaf, hamna adhafu kwenye baya. Kwenye amali njema mna adhafu, yani adhafu mudhaafa, anakulipa Mwenyezi Mungu mpaka 700 au zaidi 700, lakini kwenye uovu anakulipa moja. Tazama upole wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwetu sisi, kwa viumbe wake. Allahu akbar! Tazama upole wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini hayo sasa ndio kwa tumeyazungumza nayo hayo. Sasa ndugu yangu, yatizame vizuri, zingatia vizuri. Amesema fi sayyi'ati allati hamma biha thumma tarakaha katabaha Allahu indahu hasana. Kasema katika ovu ambalo amekusudia kiumbe wake kulifanya, thumma tarakaha, kisha ovu hilo akaliacha, katabaha Allahu indahu hasana, Mwenyezi Mungu anamwandikia jema moja, anamwandikia wema kamilatan, tena ukamilifu. Faakadaha bikamilatan, tizama, akatia taukidi hasa, katia taukidi kwamba hili jema lenyewe kamilatan, kwa ukamilifu anamlipa. Lakini sikiliza, wa in amilaha katabaha sayiatan wahidatan, na akilitenda lile ovu, lile ovu akilitenda, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamwandikia ovu wahidatan, yani anamwandikia ubaya au dhambi wahidatan, moja. Faakada, akatia taukidi Mwenyezi Mungu taklilaha, ule uchache wake, biwahidatin, kwa kutamka wahida, kwa kusema neno moja. Walam yuakidha bikamilatin, wala hakutia taukidi kwa ukamilifu kama vile alivyokuwa amesema kule. Hapa kasema moja tu. Sifa lillahi alhamd, sifa njema zote anastahiki Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala zote, wal minna, na neema kubwa sana kwake Allah Subhanahu wa Ta'ala. La nuhsi thanaan alayhi, sisi sifa zake Mwenyezi Mungu hatuwezi kabisa kuzihisabu, hatuwezi kabisa kabisa. Sasa nayo haya makosa yana daraja zake.
Kikawaida kosa la mtu huandikwa pasi na ziada. Anapofanya kosa huandikiwi ziada akimkosa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Anayekuja na ovu Mwenyezi Mungu anasema hatolipwa isipokuwa mfano wake lile ovu ambalo kwa amelifanya, wa hum la yudhlamun, na wao hawatodhulumiwa. Hivi ndivyo alivyosema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini ovu wakati mwingine hili lina kutokana na sababu ya utukufu au zama au sehemu au yule mtendaji, lile ovu wakati mwingine analolitenda linakuwa kubwa sana. Sikiliza uzuri, lile ovu wakati mwingine linakuwa kubwa sana mbele ya Mwenyezi Mungu kwa sababu ya sharafu ya mtu au muda wa alilolifanya au pahala alipofanyia lile ovu au yule mfanyaji alivyo mbele ya Mwenyezi Mungu, cheo chake kumfahamu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sikiliza, kosa linakuwa kubwa na linakuwa linabeba uharamu mkubwa zaidi katika miezi mitukufu aliyoitaja Mwenyezi Mungu kwa utukufu wa ile miezi. Na Mwenyezi Mungu anasema katika Qur'ani, inna iddata shuhuri inda Allahi 12 shahran fi kitabillah yawma khalaqa as-samawati wal ard minha arba'atun hurum dhalika ad-dinul qayyim fala tadhlimu fihinna anfusakum, fala tadhlimu fihinna anfusakum. Idadi ya miezi mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni 12 katika kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala, tokea alipoumba Mwenyezi Mungu mbingu na ardhi. Minha arba'atun hurum, ndani ya miezi hiyo mna miezi minne mitukufu. Dhalika dinul qayyim, hiyo ndio dini iliyokuwa imenyooka kabisa, iko sawa kabisa. Fala tadhlimu fihinna anfusakum, ndani ya hiyo miezi minne, ndani ya hiyo miezi 12 mna miezi minne mitukufu. Kwa hivyo msije mkazidhulumu nafsi zenu ndani ya miezi hiyo minne. Mitatu imefuatana ikifuatwa na Rajab, ndio hiyo tunaogelea nayo miezi hiyo. Angalia kosa unalifanya katika mwezi gani, na lokosa ndani ya miezi yake na pahala lilipo, na we mwenyewe ule daraja yako ilivyo mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na kosa katika haram Maka, ili ni katika miezi sasa, ili tumelizungumza katika miezi, na washafanya watu makosa, midomo ishateleza watu ndani ya miezi hiyo mitukufu, na inaendelea kuteleza midomo ndani ya miezi hiyo mitukufu. Hii kwa upande wa miezi. Na kosa katika haram Maka ni kubwa kwa utukufu wa pahala, utukufu wa makani, kwa sababu ya Maka. Mwenyezi Mungu anasema kwenye Suratul Baqara aya 197, anasema alhajju ashhuru ma'lumat, hija hii ina miezi maalum, ni miezi maalum. Faman faradha fihinna alhajj, basi mwenye kusudia kufanya ibada ya hija katika hiyo miezi mitukufu hiyo au miezi maalum, fala rafatha wala fusuq, asiseme maneno machafu. Maneno machafu hayatakiwi, wala fusuq, wala vitendo vichafu viovu, maasi asifanye, wala jidala fil haji, wala mabishano, kujadiliana katika ibada ya hija haitakiwi. Maka hapo ni makani. Kwa hiyo hapo ukiteleza, basi jukumu lake, madhambi yake au kosa lake linakuwa kubwa mno mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na kosa kwa baadhi ya waja wa Allah ni kubwa. Kuna waja wakifanya kosa inakuwa ni kubwa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa utukufu wa mfanyaji ilo kosa na ukubwa wa kumjua kwake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na ukaribu wake kwake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sikiliza Mwenyezi Mungu anaposema katika Qur'ani, anawaambia wakeze Mtume, ya nisaa nabii, enyi wakeze Mtume sallallahu alayhi wasallam, man ya'ti minkunna bifahishatin mubayyina, yeyote katika nyinyi atakayekuja na ubaya uliokuwa uko wazi, uko dhahir, Akafanya ubaya huo, yudhaafu laha aladhab, Allah atamzidishia adhabu. Sikiza, wakeze Mtume daraja yao ya kumjua Mwenyezi Mungu na ukaribu wao wao, Mwenyezi Mungu anawaambia yudhaafu laha aladhabu dhifaini, mara mbili atawazidishia adhabu. Wa kana dhalika ala Allahi yasira, na haya kwa Mwenyezi Mungu ni sahali, ni mepesi mno kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Waman yaqnutu minkunna lillahi wa rasulihi, na yoyote katika nyinyi atakayemtii Mwenyezi Mungu na mtume wake sallallahu alayhi wasallam, wa ta'mal salihan, na kutenda matendo mema, matendo yaliyokuwa mazuri, huyu katika nyinyi wakeze mtume, nutiha ajraha marrataini, vile vile Allah Subhanahu wa Ta'ala asema tutampa ujira wake mara mbili. Umeona makosa? Umeona sehemu nne nilizokuwa nimezitaja hizo? Leo mwanadamu hajui hata moja katika sehemu hizi, ndio namkuta anasema maneno ya ajabu. Mtu anakuwa na kufuru na anakwenda kinyume na utaratibu wa dini ya Uislamu kwa sababu haujui Uislamu uko vipi, hataki kusoma, kaupa mgongo, na yeye ni Muislamu na wala hana habari na Uislamu wake. Kuna siku nyingine huwa anasema Mkristo huchunga kanuni za dini yake kuliko baadhi ya Waislamu. Mkristo huchunga kanuni za dini yake au za sehemu yake anofanya ibada kuliko baadhi ya Waislamu. Mkristo huchunga adabu na heshima kwa mkuu wake wa dini kuliko baadhi ya Waislamu. Baadhi ya Waislamu hataki kukosolewa, huwavunjia heshima hata wale wakuu zao wa dini, lakini Wakristo hawafanyi kama hivyo. Mmoja alikuwa Nyerere, hayati Nyerere. Watu wanapata fundisho, hayati yuko akhera, Mwenyezi Mungu kushamchukua, lakini ana mazungumzo yake mamoja, anasema yapo imeenea, anasema hivi: alitokezea tajiri mmoja akafanya utomvu wa adabu hapa Tanzania, akasema serikali ya Nyerere kaiweka kwenye mkono kama hivi, serikali ya Nyerere kaiweka kwenye mkono kama hivi, anafanya anavyotaka, mfanya biashara huyo. Nyerere akapata taarifa kwamba kuna mfanya biashara anasema maneno haya kwamba serikali yako kaiweka kwenye mkono kama hivi, anaichezea atakavyo. Nyerere kafanya nini? Alimkamata yule mfanya biashara akamfunga, akamweka ndani. Alipomweka ndani, ndio nitakuonesha kuna baadhi ya Wakristo wanawathamini viongozi wao wa dini. We Muislamu uliokuwa umeletewa dini, we unawaona si lolote si chochote na unawabeza sasa kwa mambo madogo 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 madogo. Tazame Nyerere, kenda rais wa Kenya, anasema mwenyewe Nyerere, amenijia rais wa Kenya kuniomba nimtoe mfanyabiashara huyu, mimi sijamtoa, mamweka ndani. Na anasema kwa sauti yake mwenyewe, anasema akanijia wa Uganda, kwa sababu ni mfanyabiashara mkubwa, akanibembeleza nimtoe ndani, anasema mimi sijamtoa. Lakini akanasema pale sasa, lakini amenijia baba askofu, sijui tunafahamiana eh? Anasema amenijia baba askofu, yani kisu kimepata mfupa, akamjia baba askofu, kiongozi wake wa dini. Kenda presidenti mwenzake, wawili wamekwenda, hakumtoa. Lakini baba askofu kiongozi wake wa dini kenda, asema akamsemeza, akazungumza naye, basi asema basi nitamwacha, lakini asikae hapa Tanzania, ende huko huko Kenya au sehemu gani. Lakini kafanya nini? Kamtoa. Huu ni mfano na kutoleni. Lakini sisi Waislamu tuna mtume, tuna warithi wa mitume. Mtume kawapa watu urithi wa kazi aliyokuwa akifanya. Alulama warathatul anbiya, wanazuoni maulama ni warithi wa mitume. Lakini wallahi sisi hatuwafati wanazuoni, na wanazuoni tunaona wabaya, tunaenda nao kinyume kabisa. Hatima yake ndio tunakuta tunakufuru mpaka katika miezi kama hii. Haya ni masikitiko makubwa ambayo yamo katika jamii yetu leo, katika umma huu wa Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume wao anasema hivi, wao wanakuja na kibao hichi au wanakuja na maneno haya. Kwa hiyo watu, ndugu zangu, wajaribu kujitizama nafsi zao vizuri na zile aina nne za makosa zinavyofanyika kwa wakati gani, pahala gani, Na mtu anosema ni yeye yuko vipi na ana nafasi ipi, ajaribu kuheshimu viongozi wake au kiongozi wake wa umma huu, Nabii wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kabla hujatamka kwanza chochote, unatakiwa utazame kwanza, itizame dini yako inasemaje. Usije ukaingia katika makosa ndani ya miezi mitukufu kama hii ukafanya makosa, halafu kosa lile likawa kubwa mno mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, hadithi kutoka kwa Anas ibn Malik radhiallahu anhu, qala, sema qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, Mtume alikuwa yaamuruna bilbaa, Mtume alikuwa anatuamrisha sisi kuoa. Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa anatuamrisha sisi kuoa, anasema wayanha anitabattul, na alikuwa anatukataza ukapera, watu kukaa ujane, alikuwa anatukataza kabisa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Nahyan shadidan, na alikuwa anatukataza mkatazo uliokuwa mkubwa mno, mtu kukaa bila mke. Wayaqulu, anasema maneno haya Mtume sallallahu alaihi wasallam, tazawwaju alwaluda alwaduda, anawasema Mtume, oweni nyie alwaluda, wanawake waliokuwa wazazi, alwaduda, mnaowapenda, wanaokupendezesheni nyinyi, oweni wanawake wazazi, ili mpate mfanye nini? Muoe wanawake wazazi. Mtume asema oweni wanawake wazazi mnaowapenda, ili mpate mfanye nini? Mzae nyinyi. Umeona? Itizame hii miezi na watu wanavyokwenda kinyume, miezi wenyewe, itizame sehemu yenyewe, alafu tizama sharafu ya ule mtu aliyokuwepo, alafu jaribu kupima na yale ambayo alikuwa nimeyazungumza. Mtume anasema maneno haya, tazawwajul waluda alwaduda, oweni nyinyi wanawake wazazi wale mnaowapenda nyinyi, wenye kukupendezesheni nyinyi, oweni wanawake hao. Fa inni mukathirun bikumul anbiya, mimi nitakuwa ni mwenye kujifaharisha sana kwa mitume wenzangu, kwa mitume aliyowaleta Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yauma alqiyama, siku ya kiyama, kutokana na umma wangu mko wengi sana, mimi itakuwa ni fakari kwangu. Huyu ni mtume anasema tuzae. Anasimama mtu dini kaiweka pembeni, anasema watu watakuzaa wasizae, wapunguze kuzaa. Mtume asema oweni wanawake wazazi mzae. Yeye kazaa watoto saba, Mwenyezi Mungu kamleta duniani akatoa kwenye mgongo wake watoto saba, lakini sahaba zake wako wengine waliofikisha kutoa watoto 120 kwa dua yake yeye mwenyewe. Mtume sallallahu alaihi wasallam ananyanyua mikono sasa hivi anamwambia Mwenyezi Mungu, ninakuomba mletee watoto Anas ibn Malik, mpe umri, nakuomba mambo matatu: mpe umri mrefu Anas ibn Malik, nakuomba umpe watoto wengi Anas ibn Malik, mpe watoto, mpe na mali ya Rabbi. Allah akampa mali Anas ibn Malik, akampa watoto 120, akampa na umri Anas ibn Malik. Unakuja kusimama, hutaki kuja msikitini kuja kusoma dini, au hutaki kusoma dini, unaambia watu waache kuzaa, waache kuzaa kwa watoto wanne. Mtume kazaa saba, nao karuzukiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kama wanawake wengine, wake wengine ingelikuwa wazazi, ingezaa zaidi ya hao. Yeye ndio kigezo chetu na yeye ndio mfano wetu, mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Matamanio ya nafsi, matamanio ya nafsi ya mtu nampelekea mpaka mtu kusema vitu kinyume na utaratibu wa dini yake ya Uislamu, wala hajirudi hata akiambiwa, wala hajirudi kwamba kakosea kuwatamkia Waislamu lugha kama ile chafu na mbaya. Mtume wao kwa sababu anawaambia satazawajul waluda alwaduda, oweni wanawake wazazi mnaowapenda wenye kukupendezesheni nyinyi, oweni nyie. Kwa sababu gani? Kwa sababu fa inni mukathirun bikumul anbiya, mimi nitakuwa ni mwenye kujifaharisha kwa mitume, nitajifaharisha kutokana na wingi wenu nyinyi, yauma alqiyama, siku ya kiyama. Huyu ni Mtume sallallahu alayhi wasallam. Sasa anomfuata mtume wakafanya hivyo nani? Kaanza Abu Bakar Siddiq, kapata watoto sita, jumlisha wewe unatuzuia sie, anafanya toa, kapata watoto sita katika uhai wake. Wa pili nani? Umar ibn Khattab radhiyallahu anhu, Kaoa akapata watoto 13. Na watoto 13 hawa, moja katika kitu alichokuwa anakipenda Umar ibn Khattab apewe na Allah watoto, kaleta watoto 13. Uthman ibn Affan kaleta watoto 16, sahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ali ibn Abi Talib kaleta watoto 33. 33 Ali ibn Abi Talib. Anas ibn Malik 120. Hakuna kitu si hata tukizaa, hakuna kitu kitakachozuilika kwa sababu ya kuzaa sie kuwa wengi. Hata hivyo vifo ambavyo wanavyosema watu, hata hivyo vifo ni kujipanga tu watu, kufanya huduma zilizokuwa nzuri na kujipanga tu basi watu. Lakini tunatoka katika toa ya Mwenyezi Mungu tunajikuta tunazungumza maneno yalikuwa yanakwenda kinyume na utaratibu wa dini yetu. Badala yake watu wanaoneshana vidole, yule ni Muislamu kweli? Mbona alikuwa kwa mtu sio Muislamu hapa, alikuwa anashajihisha watu wazae. Hao waliosubutu kufanya hivyo, kujiwekea mipaka ya kuzaa, sasa hivi wanajuta, nchi na vizee watupu. Seuze sie Ujerumani hao, Korea za Kusini hizo na sehemu nyingine, wanajuta kwa nini wamefanya hivyo. Na kuja kuleta sera za kimagharibi. Sera za kimagharibi zinaanza kuingia kwenye ardhi yetu kidogo kidogo, na sisi kama Waislamu tupo tumekaa tu, kama viongozi wa dini tupo tu tena tunakaa tunatazama, kila tukiletewa mabalaa, si kwa sababu wamesema viongozi wa siasa tie tunyamaze kimya. Hii haiwezekani katika dini yetu. Sisi tujaribu kutizama dini yetu nasemaje. Msikilizeni Mtume, nakariri tena Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya amuruna bilbaa, anatuamrisha sisi kuoa. Halafu kitu gani chengine anachotuamrisha? Wayanha anitabatuli, anatukataza sisi kukaa ujane, hataki. Nahyan shadida, mkatazo uliokuwa mkubwa mno. Wayaqulu, na anasema tazawwajul waluda, oweni wanawake wazazi, alwaduda, mnaowapenda, wenye kukupendezeni nyinyi, oweni wanawake hao. Fa inni, hakika mimi, mukathirun bikum, mimi ni mwenye kujifaharisha zaidi kwa kwenu nyinyi, kwa mitume wenzangu nitakuwa ni mwenye kujifaharisha yauma alqiyama, siku ya kiyama, kutokana na wingi wenu. Ndio sahaba akafanya kama hivyo. Sisi tunatakiwa tuwe kwenye taa tu basi, alichosema mtume tuwe kwenye taa tu. Akitokezea mtu mwingine yoyote akikigeuza alichosema mtume, sisi tumuone hana maana mtu huyo, bali mtume ndio tumweke mbele zaidi kuliko kitu kingine chochote. Haya ndio maisha, ndugu zangu wa Kiislamu. Mtume ndio anakaa mbele kuliko kitu kingine chochote. Hata kama nafsi yako kuondoka, basi iweze kuondoka kwa sababu ya mtume sallallahu alayhi wasallam. Usije ukakufuru bure bure, usije ukaingia katika laana ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala bure. Huyo hapa Saad ibn Muaz, sahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, baada ya vita vya Uhud, biyaumin wahid, siku moja tu vimemaliza vita vya Uhud leo, siku moja wamerudi, wako nyumbani wanajitibu majeraha. Sikiliza Mtume akisema, Mtume akisema wewe ni kutii tu. Umesikia amri aliyosema ile, hataki kumwona mtu kukaa ujane, watu waowe. Yanaepukana mambo mengi, tena watafute wanawake wazazi wazae. Yeye anajifaharisha, atajifaharisha siku ya kiyama kwa mitume wenzake, kwa umma wake uko wengi, atajifaharisha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tumfuateni Mtume, rehma na amani zimshikie juu yake. Tusiwafate watu wenye matamanio ya nafsi. Mtume kwanza. Huyo hapa Saad ibn Muaz, tumesema siku moja tu ya vita vya Uhud, anatoka kwenye vita vya Uhud, maswahaba anarudi zao katika majumba, kila mmoja yumaji, ana jeraha linamzidi mwenzake, kila mmoja yuko kwenye majumba yao amekaa, hawali kwamba ndo wako kwenye starehe, wanayaponyesha majeraha yao. Ndani ya majumba humo mna mwingine kuna mayatima, ndani ya majumba huko kuna vilio, ndani ya majumba mengine huko kuna machungu, kuna kila aina ya vitu vilivyokuwa vimeutiribua moyo vilivyotokea katika vita vya Uhud. Lakini katika nyoyo zao wale sahaba mlikuwa mna kitu kinaitwa imani. Kwa hiyo zikawa zinazidi zile nyoyo zao kukua katika imani kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ghafla siku ya pili yake, leo wanarudi, leo wanarudi, kesho ananyenyuka mtu mlinganiaji wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, anawalingania sahaba zilizopigana jana vita. Sahaba zote zilizokuwa zimepigana vita jana zinalinganiwa Kwa kauli yake Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema neno haya, hakika ya Mtume wa Allah anakuamrisheni jamani kuwafuata maadui zenu. Watu wana majeraha, watu wana majeraha, wana madonda jana, leo wamekaa jana, leo ananyuka mtu anaambiwa na Mtume, nenda kawaambie wanyanyuke, tuendelee na safari kuwafata maadui. Anakuamrisheni Mtume wa Mwenyezi Mungu anasema mnyanyuke kuwafata maadui zenu. Tena anasema na wala sije akatoka yoyote alikuwa hajashiriki jana kwenye vita vya jana, alikuwa hajapigana jana abakie nyumbani, watoke waliopigana jana tu. Walitoka watu vikono vivuko vibutu, alitoka mtu ananing'inia hivi, kila mtu anatoka katika sampuli aliyokuwa nayo. Unajua akasema nani kauli hiyo? Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ukatiwa mlingano, mlingano ukapokelewa ule kwamba waliokuwa wamehudhuria jana katika vita ndio watoke. Akatoka Saad ibn Muadh na kuamrisha familia yake, akaenda akaiambia pale familia yake kama yale yaliyokuwa yamesemwa na Mtume sallallahu alayhi wasallam, na familia yake yote ina majeraha. Akaambia na kuamrisheni Mtume sallallahu alayhi wasallam mtoke kuwafata maadui zenu. Usaid ibn Hudayr alikuwa na majeraha saba. Huyu ndio nilikuwa namtaka hapa, ndio nilipokuwa napataka mahalu shahid. Usaid ibn Hudayr ana majeraha saba. Anasema, kasema nani? Anaambia, anasema Rasulullah, waliopigana jana vita jana wote watoke tuwafate maadui. Najua na nukuu haya maneno yangu nifunge darasa. Alinyanyuka akasema sam'an wa ta'atan lillahi wa rasulihi. Ana majeraha saba yanatiririka damu, anasema maneno ya sam'an wa ta'atan lillahi wa rasulihi. Wallahi anasema usikivu na taa kwa Mwenyezi Mungu na mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Akatafuta silaha akaenda zake vitani. Kasema mtume leo anatuambia mtume tuoe wanawake wazazi, tuoe wanawake tunaowapenda, tupate tuzae, tuwe wengi, yeye apate ajifakharishe siku ya Kiyama. Anakuja mtu anasimama anataka kuweka kizuizi tupunguze kuzaa. Mtume na mtu huyu nani wa kufuatwa? Ni Mtume sallallahu alayhi wasallam, ni mtume. Wenzetu hapa na akasema sam'an wa ta'a lillahi wa rasulihi, anatoka na majeraha saba Usaidi, kwa sababu kasema Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu, tuwe makini na dini yetu ya Uislamu. Watu wa magharibi sasa hivi dunia yote wameiweka kwenye kiganja, kila aina balaa wanataka waliingize katika nchi za Kiislamu, kila aina balaa. Tuwe makini, sio kila kinachokuja tu sio tukifakamie tu, hapana. Tukitizameni kwanza, kina athari hakina, kina athari hakina. Na nchi ya magharibi kila anachokileta kinakuwa kina athari, kila anachokileta. Moja ni hili, kuna nchi watu wakizaa wanapewa zawadi bwana. Korea Kaskazini kama sikosea, au Kusini, moja katika hizi ya Kaskazini Korea Kusini, akizaa mtu anapewa zawadi kwa sababu walifanya upuuzi kama huu, wakaona athari yake, nguvu kazi ilivyopotea. Sasa hivi anatafutwa mjamzito, anabembelezwa, anapewa zawadi. Balaa hilo linaletwa huko. Tena kuna watu watashikamana vona kauli hizi zilizokuwa zimezungumzwa, maki tujizuie kuzaa tutayawa. Ali ibn Abi Talib kazaa watoto 33, Anas ibn Malik kazaa watoto 120. Tena dua kaombewa na mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Hawa ndio wanaofuata mtume kweli. Kwa tujitahidini ndugu zangu wa Kiislamu, tuishi katika maisha kama haya, tusome dini yetu, tunatazama dini yetu inatuelekeza nini tufate, inatukataza nini tujikataze, tuweze kufanikiwa katika maisha ya dunia na kesho tunako akhira tunakokwenda. Tunamwomba Mwenyezi Mungu atuoneshe kheri tuweze kuifuata na atupe nguvu za kuweza kuepuka yale aliyoyakataza.
Allahumma rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina al-batila batilan warzuqna ijtinaba. Allahumma faqihna fi din wa 'allimna at-ta'wila wa tafasir warzuqna ittiba'ah bi rahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.